Tutue katika riadha basi, Wilson Kiprugut Chumo, mtazamaji, namzungumzia nani huyu? Ni legendari gwiji wa riadha mtazamaji, aliweza kufariki siku ya Jumatano akiwa na umri wa miaka 84. Mtazamaji, aliweka rekodi mtazamaji ya kuweza kuwa Mkenya wa kwanza kunyakua nishani katika michezo ya Olimpiki za mwaka 1964. Kiprugut amefariki ama alifariki Jumatano mtazamaji, katika kaunti ya Kericho baada tu ya kuugua kwa muda mrefu. Basi alizaliwa mwaka 1938 na kulelewa kaunti ya Kericho na alisomea katika shule ya msingi ya Kapsabet kabla ya kujiunga na shule ya upili ya Sitotwet alikoanza kushiriki riadha. Basi ushindi wake wa kwanza ulikuwa katika mashindano ya Afrika Mashariki ya umbali ya yadi hivi 880 kama sijakosea, alipotambuliwa na kuajiriwa na wanajeshi kupokea mafunzo tu na kisha kuajiriwa kama mwanajeshi. Kiprugut alikuwa katika kikosi cha Kenya kilichoshiriki michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka 1962 alipomaliza katika nafasi ya tano. Wilson alirejea katika mashindano ya Olimpiki mjini Tokyo mwaka 1964 alipomaliza watatu katika mita 800 na kunyakua nishani ya shaba akiwa Mkenya wa kwanza kabisa kushinda nishani hiyo ya Olimpiki. Mwaka 1965 alishiriki makala ya kwanza michezo ya Afrika iliyoandaliwa kule Congo Brazzaville aliponyakua dhahabu mbili na kushinda tena nishani nyingine ya shaba mwaka mmoja baadaye katika michezo ya Jumuiya ya Madola katika mbio za yadi 880. Basi katika michezo ya Olimpiki mwaka 1968 iliyoandaliwa nchini Mexico, mtazamaji, Kiprugut alishinda nishani ya fedha, wakati ambapo marehemu Naftali Temu, baadhi tu ya magwiji wakubwa ambao Bango hapa akiwazungumzia, aliwaona wakati wake wakitimka mtazamaji pale mkekani aliposhinda dhahabu, ikiwa pia dhahabu ya kwanza ya Kenya. Mtazamaji, gwiji huyu amelazwa, riadha inaomboleza, mashabiki wanaomboleza, taifa nzima linaomboleza Obango.
Naam, ni jambo la kusikitisha manake ingawaje miaka pia ilikuwa imeenda, lakini nafikiri ataweza kukumbukwa Chumo kwa yale yote ameweza kuifanyia nchi, medali zile aliweza kuleta. Ni baadhi na ile generation ya ambayo tunaita generation ya kina Kipchoge Keino, Ben Jipcho, ulimtaja Naftali Temu, magwiji ambao waliweza kuwakilisha nchi na waliweza kutuweka katika ile mwangaza wa riadha duniani. Kwa hivyo nafikiri sisi kama wanamichezo tutasema ni pole kwa familia yake na pia tunaomba Mola aweze kulaza roho yake mahali pema peponi.
Mola aweze kuilaza roho yake pala pema peponi. Basi makiwa kwa ndugu, rafiki na familia, sote tutakumkumbuka Wilson Kiprugut Chumo kwa mchango wake mkubwa ambao aliuweka katika riadha kabla ya kustaafu mwaka 1974.